Na mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV? Najua wewe ndiye mtu ambaye namba moja unanisapoti kila siku na ni mtu ambaye nakupa heshima na kukukubali zaidi. Kitu ambacho nataka ukifanye, usisahau kusubscribe na kucomment, kulike na kushare kadri uwezavyo katika channel yetu ya Jimbo TV. Na mimi naitwa Papa Chimdro Mabae. Leo niko katika Nijuze Nikujuze ya Jimbo TV. Moja kwa moja tutakwenda kuangazia teknolojia na sayansi na yanayojili zaidi duniani. Tukiwa tunaangalia sayari ya Zohali, wanasayansi wabaini kwamba pete zinazozunguka sayari ya pili kwa ukubwa katika mfumo wa jua, Zohari ama inajulikana kwa jina la Saturn, zinapotea kwa kasi kuliko ilivyotegemewa. Taarifa iliyotolewa na kitengo cha elimu ya anga na urubani NASA zinasema chombo cha ugunduzi cha Cassini kimegundua kwamba pete za sayari za Zohali zinazoundwa na vumbi na miamba kutokana na athari za usumaku wa sayari hiyo zimekuwa zikivutwa kwenye uso wa sayari hiyo na hivyo kupotea kwa kasi kuliko ilivyotegemewa. James O'Donoghue kutoka kituo cha NASA Goddard akikumbusha ugunduzi uliofanywa na vyombo vya ugunduzi Voyager 1 na Voyager 2 kwamba kwa mujibu wa vipimo, kila nusu saa barafu yenye ukubwa wa kiwanja cha Olympic huyeyuka. Kutokana na taarifa hizi peke yake zinaonyesha kwamba ndani ya miaka milioni 300 mfumo wa pete wa sayari ya Zohali utapotea kabisa. Sasa ukijumlisha kiasi cha maada kilichopo kwenye pete za sayari ya Zohali kinachovutwa kwenye uso wa sayari hiyo kiliyopatikana kwa kutokana na vipimo vya Cassini, inaonyesha kwamba pete hizi zitadumu kwa muda usiozidi miaka milioni 100. Unapofikiria kwamba jumla ya umri wa Zohari ni miaka milioni 4, umri huu ni mdogo kwa kweli, alifafanua zaidi Bwana O'Donoghue. Kwa muda mrefu wanasayansi wamekuwa wakibisha kama sayari ya Zohali iliundwa pamoja na pete zake au pete hizo zilitokea baadaye. Ugunduzi uliofanywa na Voyager 1 na Voyager 2 ulionyesha kwamba pete za sayari za Zohali zilitokea baadaye. Utafiti uliofanywa katika sehemu mbalimbali za pete hizo unaonyesha mfumo wote una miaka zaidi ya milioni 100. Chombo cha ugunduzi cha sayari ya Zohali cha NASA Cassini kilikamilisha safari ya miaka 13 ya kuzipitia pete za sayari hiyo mnamo mwezi Septemba mwaka jana. Naam, bila shaka mpaka hapo utakuwa umefahamu machache kutoka kwetu kwa siku ya leo, lakini sitakuacha hivi hivi, nataka ufahamu tu kiwango cha madini ya chuma kilichopo ndani ya mwili wako kina uwezo wa kutengeneza msumali wa nchi tatu. Najua unajua zaidi, lakini mimi nakujuza yale machache. Tukutane tena next time, na mimi nilikuwa wako Papa Chimdro Mabae. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike katika channel yetu ya Jimbo TV.